Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Geita kimesema hakiridhishwi na kasi ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami wa kilomita 17, barabara zinazojengwa katika manispaa ya Geita yenye thamani ya shilingi bilioni 22.5 fedha kutoka Benki Kuu ya Dunia. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Geita Barnabas Mapande mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea mradi huo unaojengwa na kampuni ya Wachina Sechan Road and Bridge Limited, ambapo mradi huo upo asilimia 26 na hauridhishi kutokana na matakwa ya mkataba.
Niseme tu kwamba mradi huu mradi unakosa neno la kuuzungumza kwa sababu ni mradi ambao unaleta masikitiko makubwa sana, na ukiusema sana unaweza ukajikuta umetumia neno ambalo wengine wakaona kama vile umetukana, lakini ukweli ni kwamba mradi huu unatia kichefuchefu. Na taarifa ukiisoma ni taarifa inajieleza kwa kulalamika, taarifa inajieleza kwa kumlalamikia mkandarasi kwa kutotimiza matakwa ya mkataba. Kwa hiyo katika taarifa hii tunaiona wazi kabisa inamlalamikia mkandarasi. Mhandisi mshauri amesema hapa, na tumesikia viongozi wetu, mkurugenzi kazungumza hapa. Hoja ni mkandarasi kutokutimiza matakwa ya mkataba na mradi. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita tumeona mradi, kauli yetu ni kwamba tunaomba taratibu za kimkataba ziangaliwe, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mkandarasi amefeli. Yaani hili liko wazi kwamba mkandarasi amefeli. Hata kwenye fedha alizopewa za advance payment nazo hazisomeki. Bado kwenye vifaa ndo usiseme. Wananchi wa Geita wanalalamikia pale ambapo unakuta mkandarasi analima tu kipande ambako kanasogea karibu na senta ionekane kwamba akafanya kazi. Tumeingia pale Nyankumbu, unaona mkandarasi kakwangua barabara kidogo, alipoingia huku pembeni hakuna kinachoendelea. Yako maeneo kuna mitaro imeelekezwa ambayo haijazuia mpaka nyumba za watu zimeathirika. Ziko shule ambako barabara hii imechimbwa ikaachwa, ni madimbu ya maji, watoto watashindwa kupita na kutasababisha maafa. Kwa hiyo tuiombe serikali isimame kwenye mkataba, isiache nukta, lakini sisi tunaona kwamba huyu mkandarasi kafeli, kwa kuwa kuna taratibu za kimkataba ziangaliwe. Siku ni nyingi ambazo zimepita, muda uliobaki ni mchache. Tunaomba sana ndugu zangu, sisi ambao tumepewa dhamana na serikali kusimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye kila siku halali kutafuta fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, tuone namna ya kutumia sheria ambazo zipo kwenye mkataba, tuone namna ambavyo tunaweza tukaendana na mkataba huu. Lakini wananchi wa manispaa ya Geita wanataka barabara, na bahati nzuri kalipwa fedha, kwa hiyo hakuna kisingizio.
Ya kwanza ni mkandarasi kuwa na uwezo wa kuzalisha kazi ya kutosha ili alipwe fedha ambayo tayari ipo, jambo ambalo taarifa inaonyesha kazi ambayo amekuwa akiifanya ni ndogo kiasi kwamba fedha anayoipata ili aendeshe mradi haitoshelezi. Na taarifa inaonyesha pia kwamba alisema ana fedha za ziada ambazo ali declare kwenye nyaraka zake za kuomba kazi, ambazo kimsingi hajaziingiza kwenye mradi ili ziweze kutekeleza mradi kama ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo eneo la kwanza nitaka tuelewe hivyo kwamba kuna upande wa serikali na halmashauri yake ambayo halmashauri ndio mteja, lakini kuna upande wa mkandarasi ambaye naye aliweka commitment yake na nyaraka zake na vifaa vyake na watu wake na fedha zake, lakini tunaona upande wa mkandarasi hajaweza kutimiza kila alichotakiwa kutimiza. Inapotokea hatua kama hiyo, msimamizi mshauri wa mradi Anamwandikia kumweleza kwamba umeshindwa kutimiza matakwa ya mradi kulingana na wakati uliopewa. Huo ni utaratibu wa kisheria wa kimkataba. Ameshatoa kitu tunaita early warning. Kabla hatujasema sasa ishia hapo hapo, lazima hizo hatua za mwanzo zifanyike. Kama tumemsikia meneja wa TARURA ni kwamba ukifanya kabla hizo hatua itaonekana umeingilia utekelezaji wa mradi na baadaye unaweza ukashtakiwa na serikali ikaingia kwenye hasara ya kulipa wakati aliyekosea ni mkandarasi. Kwa hiyo hatua za mwanzo zimechukuliwa na wasimamizi wetu, mkandarasi mshauri pamoja na wasimamizi wa mradi kwa upande wa wataalamu wa halmashauri na TARURA. Hatua ya mwisho iliyobaki, mkandarasi akiona muda wa kumaliza mradi unafika alafu hawezi kumaliza, anaomba muda wa nyongeza wa kukamilisha mradi, jambo ambalo amesema amelifanya. Ili aweze kupewa muda wa nyongeza au anyimwe, lazima tathmini ifanyike kama haya ambayo nimeyasema alifanyiwa. Kwa hiyo yeye ameshapewa taarifa, ameshaambiwa lete mpango kazi, ongeza vifaa, ongeza watu, ongeza fedha. Hayo yamefanyika mara kwa mara, lakini hajatimiza. Unahitajika muujiza ndani ya hizi siku 40 zilizobaki afanye ambayo ndani ya miezi yote iliyopita amekuwa akiambiwa afanye.
Ambayo ilikuwa ni bilioni 3.3. Certificate ya pili alilipwa milioni 377,719,000. Certificate ya tatu akalipwa milioni 302,252,000. Jumla ya malipo mkandarasi mpaka sasa amelipwa bilioni 414,891,166 na senti 6. Certificate zilizoko pending ambazo mpaka sasa hazijalipwa ni certificate ya nne ambayo ni milioni 232 na certificate ya tano ni milioni 239,530,000. Jumla ndogo ya mkandarasi mpaka sasa ambayo hajalipwa ni milioni 471,554,000 na laki sita sitini na elfu sita mia sita sitini na sita.
Amefanya kazi tena, analeta tena certificate ya milioni 200. Sisi tulitarajia kwamba baada ya kuwa amepokea fedha bilioni 3.3 atafanya kazi walau hata ya bilioni 1 ya kwanza na kuomba certificate ya malipo hapa. Lakini tatizo si fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusisitiza fedha zipo, tatizo ni uwezo wa mkandarasi wetu ni mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niliweke hili vizuri ili mwananchi wa kawaida anaposikia kwamba mkandarasi ana tatizo la kifedha, watu ama wananchi wasije wakatafasiri kwamba sisi tunaomlipa ndio tunakwamisha utekelezaji wa mradi.
Kutokana na hiyo work program, ili tuweze kumaliza huu mradi tunahitaji miezi 8 baada ya mradi kukamilika, ambayo itakuwa ni mwezi wa 10 tarehe 10, ambayo hiyo itaendana kama tutapata extension of time ambayo sisi tumewapatia wakubwa wetu, then wao wana process, kwa sababu document zote ambazo zinahitajika tumeshawapa kwa ajili ya kufanya process za kuomba extension of time. Maana hiyo extension of time inaendana na hiyo program. Kwa hiyo unapopeleka maombi unapeleka na program pia. Kwa hiyo program ipo, mheshimiwa.